Embu, kuna mtu naona kule nyuma kule, wewe uliyesimama mwenye nyeusi sana usoni, ule mweusi sana kule nyuma kabisa kule. Wewe jamaa, mbona unafungua suruali? Unataka kuvua? Ngoja. Mbona unavua suruali? Ngoja, simama hivi. Simama hivi. Hii suruali umeitoa wapi? Mpe maiki. Suruali umeitoa wapi?
Hii
Naomba uniambie ukweli. Suruali umeipata wapi hii uliovaa?
nimenunuliwa na jini.
Eh?
Nimenunuliwa na mke wangu jini.
Unaona jamaa anataka kuvua nguo hapa.
Ungesikia ungepiga makofi mengi na vigelegele. Mwonaji ameona, piga makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Unaitwa nani?
David Musa.
David? David Musa. Usitetemeke. Unanisikia? Uwe na amani.
Sawa.
Umeoa jini toka lini? Unaishi nalo?
Ndio.
Mlipeana mna maagano nalo? Mtoto yuko wapi? Jini yuko nalo. Mlikutana wapi?
Pale kule we
Nachingwea. Ulikuwa unalima ufuta.
Ufuta.
Mna maagano gani na hili jini?
Ndio mkataba wa kupeana mali, masharti yakawa magumu.
Mkataba wa kupeana mali. Ulitaka kuwa tajiri.
Ndio. Ndio.
Sasa hii suruali ni ya jini.
Ndio.
Alikupa. Toka umevaa nguvu zako za kiume zipo? Zimeyeyuka. Anaona amevaa suruali, amevaa ngozi ya binadamu. Unaweza kuniruhusu nizungumze? Eh?
Ndio.
Umefanya vitu vikubwa na vibaya. Eh? Vikubwa. Na kuona ukiwa umebeba jeneza unafukua maiti. Eh? Uliipeleka wapi? Kazi ya nini?
Ya kule na bosi mmoja
Eh?
pia kuna kazi.
Kazi ya nini?
Hakuniambia muda huo, ila aliniachia tu hela ya matumizi ya kula, akaniachia namba ya simu.
Eh?
Akaniambia kazi hii inabidi watu wenye nguvu, alafu inafanyika usiku. Ilipofika saa 4 kwa amenipigia simu. Kaja gari nyeusi ikatubeba. Kulikuwa na chepe na jembe, kila mtu na kasira yake.
Mlikuwa wangapi?
Watatu. Tukaenda kufukua, tukaambiwa dakika 45 tuwe tumeshamaliza.
Kafukua kaburi.
Ndio. Tukaweka kwenye gari jeneza lile, tukafukia, tukarudi kuleta kwenye nani mlango wa duka spare ya pikipiki.
Maiti mmepeleka kwenye duka la spare ya pikipiki.
Ndio.
Ehe.
Tulipofika pale umeme ukakata maeneo yale. Ikawa giza. Tukawa tumeweka. Ila mlango ulikuwa ni mfupi.
Ulikuwa mfupi?
Ndio, unaweka umepiga magoti.
Ehe.
Tukaweka,
Mkaingiza ndani.
Tukaingiza ndani, tukaenda kuliweka vizuri, tukasubiria kupata hela. Jambo 500,000 kumaliza kazi.
500,000 kwa watu wangapi?
Kila mtu.
500,000 kila mtu.
Ndio.
Kwa 1.5 milioni.
Ndio.
Unaenda usiku wa manane kuchimba kaburi.
Ndio.
Kufukua maiti. Ehe.
Ndio kufukua. Baada ya pale tukarudisha hapo, tukasubiria hela. Ile hela kazi yake ikaja. Mlango tulioenda kusubiria hela ulikuwa ni mfupi zaidi tuliopitishia jeneza.
Ehe.
Kwanza akaenda kufuata hela akawa kimya. Maana hata hakuongea, muda umeenda, akasemaje tena mwingine.
Vijana mnahangaika.
Kabisa kabisa. Maisha.
Ehe.
Mmoja alivyoenda wa kwanza muda akaitwa tena aje wa pili, mimi nilikuwa watatu mwishoni. Yule mmoja akaniambia, bwana mdogo, hapa hakuna cha hela, hapa kuna kifo tu. Kwa hapa nikaona, akaniambia nikimbie, nikaona nimwambie na mwenzangu, ndugu yangu tukimbie, hapa hapana hela, ila kuna kifo tu. Maana mwenzetu alivyoenda hajarudi hata kukohoa tusikii. Mwambia mimi nasubiria, mimi nikawa nimekimbia nikaenda kudumbukia kwenye shimo la takataka, na maana nililala mle mpaka asubuhi. Toka huko sehemu nyingine Makambako kule nako nimekaa, nilikuwa natafuta kazi hivyo hivyo. Kule nikapata tena kazi yenyewe ndio hivyo ya too much, kazi ngumu. Kule kulikuwa na mama alikuwa anafanya udalali kwa kutoa watu vijijini kuja kufanya kazi za ndani, wanatolewa sehemu za
Uishie hapo kwanza. Huyu jini mlipeana mkataba gani? Kwa sababu anakuja na wewe na mimi nimekuita kule kwa sababu yuko kule nyuma. Asema ni mume wake na umemtelekezea mtoto.
Nimezaa naye mtoto mmoja anaitwa Masa.
Mkataba wenu ulikuwa ni nini? Masharti imekushinda.
Masharti amenishinda, mali zile inaonekana nazimiliki tu mimi mwenyewe, hata ndugu zangu hawezi wakazifaidi.
Ehe.
Ndio masharti aliyonishinda.
Sasa umebakizwa siku 7 tu za kuishi, kwa sababu agano uliloingia ni la kutoa uhai wako. Sasa alafu umevaa na suruale yake. Jamani, mumsaidie leo apate suruali nyingine.
Kabisa kabisa.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mtu wa Mwanza Sengerema.
Miaka yako ni ngapi?
25.
Mnatafuta utajiri wa nguvu. Hebu simama, tunaomba tumsaidie. Nyosha tu mkono aweze kukombolewa. Huyu mtu ana mambo mazito makubwa. Unaweza ukakaa na mtu hapo unafikiri ni binadamu.
Yes.
Kumbe ni kiumbe.
Amen.
Hebu inua mikono, sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Jeshi la majini.
Jeshi la majini linalotafuta damu,
linalotafuta damu, linalotafuta kuangamiza, kwa jina la Yesu, tunalilaani na mikataba yao, na maagano yao, tunayavunja kwa damu ya Yesu Kristo.
linalotafuta kuangamiza, kwa jina la Yesu tunalilaani
Hayavunja sasa popote pale ulipo, mikataba na maagano yote yavunjike, ya majini, ya mapepo, ya mashetani, ya kichawi, ya kiganga, vunja sasa. Moto tayari unapenya kuanzia sasa. Majini yanateketea, cheki yanataka kumnyonga, yanataka kumnyonga, yanataka kumtoa roho. Endelea kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba, kazana kuomba.
Hawezi kufa.
Yes.
Hawezi kufa.
Ndio.
We jini, toka kwenye mwili wake.
Yes. Ndio.
Toka kwenye mwili wake.
Yes.
Toka kwenye mwili wake.
Ndio.
Toka kwenye mwili wake.
Yes.
Achia.
Ndio.
Toka sasa.
Ndio.
Angalia shingo.
Ndio.
Wamekamata shingo, wanataka kumuua.
Ndio.
Wanataka kumuondoa roho.
Yes.
Hebu endelea kuomba sasa.
Ndio.
Elekeza silaha zako za moto kwenye maombi.
Ndio.
Piga anga la majini.
Ndio.
Piga anga la wachawi.
Yes.
Piga anga la mashetani.
Ndio.
Piga anga la mizimu.
Ndio.
Tayari piga, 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 piga.
Yes.
Wewe jini joka.
Ndio.
Jini joka. Moto na waka. Moto na waka.
Ndio.
Tayari majoka yote. Moto unawaka.
Ndio.
Kimbia. Kimbia. Jini joka. Jini joka. Jini joka. Mikataba yako, maagano yako yanavunjika sasa, yanakufa sasa. Wewe shambulia kwa moto, wacha mchezo. Rusha kombora kama umeshikiliwa na majini, yanakuachia sai. Kama umeshikiliwa na mizimu, inakuachia sai. Kama umeshikiliwa na mashetani, yanakuachia sai. Kama umeshikiliwa na waganga, washirikina, watu wa giza, wanakuachia sasa. Ruka juu, sema leo. Sema roho zote chafu za mauaji na maangamizi, sema kufa, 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 kufa. Sema Yesu, nakuomba nisaidie.
Yesu, Nakuomba nisaidie.